Is Mambo Mseto.
Sasa Bahati alikuwa hapa baada ya kutangaza kwamba umejitoa EMB. Alikuwa hapa na hii ndio kauli yake. Hichi ndio alikisema ambacho kilipelekea wewe kutoka kwenye EMB Records.
Ya msanii yote, nipe tu example ya msanii yote nimechukua.
Okay.
Utapata ile ule unawekeza, it's for you at that time haiwezi kuwa ni kama biashara.
Okay.
Lazima ukuwe na ile roho kwanza, utaki huyu mtu asaidike.
Okay.
You understand? Eh?
All right.
Yeah. Na ukisaidia, wewe usaidii mtoto alafu tena unamfungia kwa nyumba.
Yeah. Okay.
Yeah.
All right. Anasema kwamba huwa usaidii mtoto alafu unambakisha kwenye nyumba. Kwa hivyo wewe ulipotoka, anasema kwamba ulitoka kwa sababu sasa wewe labda ni mtoto.
So mtoto ni nani?
Si umeelewa ama? Kwa hivyo wewe si mtoto, unakana hapo.
Mtoto ni nani unajua?
Anatoa mfano kwamba ukisaidia mtoto, ukisaidia mtoto akishapata malezi, ushamlea, unampa uhuru wa kwenda kujitafutia.
Oh, ni mfano.
Hicho ndio anamaanisha. Kwa hivyo muda wako uliisha wa kukaa ndani ya EMB, so you're supposed to leave. And then alikuja hapa Ringtone na pia akaweza kuongea kusema sababu ambayo ilipelekea wewe kutoka EMB. Alisema hivi.
Nikidrive ni hivyo hivyo, ni kwamba bibi ya Mr. Seed alikuwa anataka kuuza kahawa, bibi ya Bahati akataka auze hiyo kahawa, so ikabidi bibi ya Bahati akaambia Bahati, ng'oa bibi ya Mr. Seed kwa kiwanja, na wanafaa kushukuru Mungu kwamba tamasha lao lilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi. Mbona kila mtu angeuza tu kahawa yake, huyu angeuzia pande ile, mwingine pande ile, wasigombane. Kwa sababu mimi the reason why najaribu, unaona nakaa tu ni kama naegemea Mr. Seed ni kwa sababu na feel ni kwamba Mr. Seed tunahitaji tu kumsupport kiasi kwamba ni okay, mimi naona tu Seed akiwa mhumble na tunahitaji tumsupport. So kenye niliona bibi yake maybe alifanyiwa, ako na ball ya around 8, sijui kama ni miezi 8 ama ni ngapi, sijui, siwezi jua kwa sababu sijui, lakini ako na ball kubwa na nao ni marafiki. Mimi.
Alright, kitu ndio hicho hapo. Cha kwanza ni kuhusiana na Bahati, amesema kwamba muda wako kutoka ulifika, ikabidi utoke. Na ndugu yetu Ringtone amesema kwamba mabibi zenu, wapenzi wenu walifarakana. So tuanze na Bahati, unajibu nini kuhusiana na hilo? Ni kweli kwamba muda wako uliisha? Mjibu Bahati na utuambie.
I think God ana work in mysterious ways. Maybe mi na believe time ya God ilikuwa imefika ya mi kutoka. Yeah, and that's why nilimtumia message ya uzuri sana, nikamwambia ani release.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ulimwambia kurelease.
Nikamtumia message na email.
Okay.
Yeah.
Unajua ukiambia mtu akurelease inamaanisha kwamba alikuwa amekufunga.
Si unaona kuna ile ufai pia kutoka mahali na ubaya.
Okay.
You understand?
Okay. Ringtone amesema kwamba wapenzi wenu walifarakana tarehe 31 kwenye show ya Bahati pale Thika kwa sababu ya kahawa, kuuza kahawa. Is it true?
Hawakupatana at any point. Diana ni more kupatana hapo mahali.
On 31st.
Yeah. Una get. And what I can say is that everything yenye inasemekana, that's the truth.
It's the truth.
Yeah. Kila kitu inasemekana yenye ina go to around, that's the truth.
Kwa hivyo ni kweli kwamba Diana alituma askari akasema mpenzi wako akiwa mjamzito atolewe.
Una get. Ni vile sasa Diana kutumana. Yeah. And
Nani alitumana? Bahati.
orders zilikuwa zinatoka kwake.
Kwa Bahati.
Yeah.
Kwamba mtoe mpenzi wa Mr.
So
Seed.
hii story ni too much yani. Ni vile sasa tuimalize tu, ni ati kila kitu inasemekana ni ukweli, but mi sina ubaya na anyone.
Okay, so okay.
Familia yangu ina ubaya na anyone. You understand?
I appreciate the fact that umekuja ukaelezea ukasema kwamba ni kweli hiyo ilitokea. When that happened, what did you do? Wakati ambapo Bahati unavyosema kwamba Bahati aliamrisha mpenzi wako atolewe kwenye uwanja asiuze kahawa kwa sababu Diana pia anauza kahawa, same product ambayo mnauza kwenye event moja. What did you do? Ulimfuata Bahati ukamwambia kwa nini unafanya hivyo ama
Yeah, nilimcall.
si mlikuwa kwenye show pamoja?
Nilimcall. Yeah, alikuwa hajafika, nilikuwa backstage.
Ukamwambiaje?
Yeah, nikampigia. Tukaongea, hatukusikizana vizuri, nikakata simu, nikamtext.
Alikata simu yeye.
Kumtext. Yeah.
Aha.
Kumtext. Kukakuwa tu na vurugu mingi hapo katikati. Yeah, but mimi nilitake before nitoke kwangu nilikuwa nimeomba sana. I spent like 1 hour praying.
Okay. Okay, pray.
Yeah. Kwa sababu nilikuwa in spirit, nilikuwa na feel something wrong inaenda kufanyika.
Wow.
So I really prayed about it. Na nikaambia God ani control, of which nilifika hapo vitu mingi zikafanyika.
Aha. Okay. Aha.
Na after hiyo show
Na uliperform tena?
niliperform.
Kwa hivyo huko una ubaya ukaperform. Licha kama mpenzi wako ametimuliwa.
Actually mtu alifanya nikaperform ni Mama Nimo ndiye alinipigia. Akaniambia mafans, kwa sababu hiyo story yote ikifanyika, familia yake ilikuwa hapo, baba yake alikuwa hapo.
Baba Nimo. Baba ya mpenzi wako alikuwa hapo.
Alikuwa hapo, yeah.
Aliona mtoto wake akibebwa.
Alikuwa hapo mpaka alikuwa ananipigia simu, ananiuliza shida ni gani. So
Kwa hivyo askari walimbeba mpenzi wako akamtoa nje.
hakumguza. Mimi nilikuwa naongea nao, naambia huyo ni bibi yangu, achana naye hapo. Mwenye amewatuma acha mimi ni deal na yeye.
But how come alikuja akatimuliwa? Ama aliuze kahawa? What happened? Hiyo ndio kitu ambacho ningependa kujua na mafans wengi wangependa kujua. Did she finally do the business side by side na Diana, mpenzi wa Bahati?
Hiyo ni a story for another day. Kwa sababu anytime, every time nafikiria,
Just rest the case. Rest this case.
every time nafikiria what happened, alafu nafikiria vitu nasikia saa hii mahali niko juu nasikia too much. Okay? Vitu nasikia, alafu nikikumbuka this like tulikuwa familia, you understand? Kwangu haikuwa inanimekia sense na nilisikia vibaya sana mpaka unapata nilitoka Nairobi nikaenda ushago kwanza for like a week.
LD.
Yeah. Nikakaa hata hakuna mtu anajua mali. Hakuna mtu alijua by the way mali nimeenda. Niliweka tu simu off nikaenda.
Hey, this is very sad. This is very sad. This is very sad. So the truth is ni kwamba whatever is said ni ukweli. Kwa nini ulimtuma Ringtone na aweze kupitisha ujumbe na Mutua?
Sikumtuma ringtone. Mzade, hiyo siku hapo backstage kulikuwa na a lot of witnesses.
Okay.
Trust you me, kulikuwa na very many artists walikuwa hapo. Very many people walikuwa hapo, yeah.
Walishuhudia. Walishuhudia.
Yeah.
Na Mutua kusema kuhusu pesa kwamba unamdai Bahati na unafaa kulipa pesa zako mke wako aweze kujifungua vizuri.
Mutua aliambia ringtone hiyo. Yeah. Mimi wakipost
Aliwaandika ni Mutua ama ni
sijui, sikuwa nao.
Aha.
Mimi niliamka asubuhi nikapata nini imeandikwa.
Huyu Mutua anaweza ongea kwenye mseto?
Mutua?
Eh.
I don't know, ukimtafuta nitamuuliza.
Okay. So everything that is said is true.
It's true, and to set the record straight, mi sina issue na anyone.
Umemsamehe.
Mimi nilienda nikaomba, roho yangu ikakuwa safi sana. Bibi yangu ana issue na mtu yote. Ni vile tu bahati mbaya ilikuja haikuwa intention yangu hata hiyo story itoke mahali, kwa sababu hata ukiangalia ile statement niliandika ya kutoka EMB, niliandika vizuri sana nikasema hakuna any issue.
Aha. Okay. Alright. Kwa hivyo chanzo ni sawa kusema kwamba chanzo ambacho mojawapo ya vitu vilipelekea utoke mbali na muda wako kufika ni pia kukosewa na Bahati.
Mi nilifeel time yangu I think imefika, but I think God huleta situations zingine ndio kuwe na change.
Okay. Ndio uweze kutoka. Alright.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.